Okay, basi ni episodi ya 63. Ni 63 mbele zaidi, wanaita The Pain Killer. Hii hapa na Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi, nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa. Ile burudani moja chakula mafuta ya ukweli kinyama nyama. Ile picha moja kali bombastic ikizidi kunoga namna hiyo. Je, na kwa hivi kuhusiana na bibi ambaye alikusha kuweza kutekwa kwa sasa hivi? Je, Chalo namuita Facheng ataenda kumkomboa bibie ama inakuwaje hasa? Je, kweli binti anasema ukweli? Nani ambaye aliweza kumpatia ile chupa ya pombe? Bibi atatubua siri hiyo au inakuwa vipi? Na je, taarifa zikimfikia babake na binti huyu inakuwaje hasa? Ambaye ni babake na mshikaji anamuita Heng Shampiang. Mambo ni mengi sana, kumbuka hii ni episodi ya 63 waita The Pain Killer. Yes. Ni burudani ya maana kabisa, ile burudani ambayo ni konki, konki fire. Ile burudani ya maana kinyama nyama. Wewe tuendelea kubaki na Jozzy DJ The Animal huyo hapa. Nizidi kukuvumbulia, kukuchambulia namna ya taratibu, bila wasiwasi. Namba zangu za simu mbele ya skrini yako kwa wale wa njia ya WhatsApp. Basi unaweza kunicheck kule WhatsApp ili mambo ya fresh, ili mambo ya bie. Namba za kunipigia ni 0626 78 0038. Hizo namba za kunipigia, ile hapo mbele ya skrini yako ni kwa ajili ya wale WhatsApp. Tuma neno unge kule WhatsApp ili uweze kupata maendelezo na picha zangu kali kali. Na kwa wale wa matangazo basi ni cheki pale WhatsApp bila wasiwasi. Tusonge mbele zaidi katika episode hii hapa ya 63.
哥，倩倩被何时到场的人抓，马上过。
Anza bibi, una shida gani? Akasema bibi amekusha kuweza kutekwa na Wajapani na mimi nimepigwa tu hapa. Sasa nafanya nini hapa? Binti akamtaka jamaa asiende kichwa kichwa.
不服大哥，
Asema kule watu hawa wako wengi sana kaka, huwezi kwenda hivyo hivyo.
爹让他
Binti akafikiria lugha mengi.
通知警局。
Asema basi nyewe wawili mtabidi muende kituo cha polisi.
记住这件事情。
Alafu mimi nitaenda huko. Yaani hao waende kituo cha polisi, ya jamaa watamkuta huko. Kwa hiyo hakuna shida yote. Jamaa akaondoka namna hiyo.
只是
Huo ndo Fachenge na jamii. Sina kwaje?
不抓我，现在顾不了，
Akienda peke yake kule na kwaje? Ama inabidi tuende kituo cha polisi nikawape polisi taarifa kuhusiana na tukio ambalo lilikwisha kuweza kutokea.
很危险。走，这样他们知道会很担心的，知道了吗？我会有办法的啊！
Sawa. Ngoja niende kituo cha polisi. Binti yeye anaenda kituo cha polisi Luya Meng kwenda kutoa taarifa.
怎么办？
Bibi analalamika tu. Basi Facheng alikuja upande wa pili kuu. Kumbuka jamaa na mambo yake anafanyaga. Akaangalia kuna kule, hakuna mtu anaweza kumuona. Akafunukua namna hiyo hapo. Akafunukua namna hiyo. Hapo sasa. Ambayo kuna kitambaa kiko hapa. Na kitambaa kuna kitu gani? Jamaa akafunukua hivyo. Mtu cheki kuna kitu